Habakuki 3 mstari wa kwanza. Sala ya nabii Habakuki. Ee Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katika miaka ya katikati ya miaka, tangaza habari yake katika ghadhabu, kumbukumbu na rehema. Mungu alikuja tokea Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka milima, kutoka mlima Parani. Utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake. Mwangaza wake ulikuwa kama nuru iliyokuwa na mishale ya nuru ubavuni pake. Ndipo ulipofichwa uweza wake. Mbele zake ilikwenda tauni, na makaa ya moto yakatoka miguuni pake. Akasimama akaitetemesha dunia, akatazama akawasitusha mataifa, na milima ya thamani ikatawanyika, vilima vya kale vikainama. Miendo yake ilikuwa kama siku zake za kale.
Amen.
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 Kichwa cha ujumbe kinasema, kichwa cha ujumbe wetu kinasema, Mungu anakwenda kufufua kazi yake katikati yetu.
Amen.
Narudia tena, Mungu anakwenda kufufua kazi yake katikati yetu.
Amen.
Nabii Habakuki anaitwa nabii wa uamsho. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nabii Habakuki anaitwa nabii wa uamsho. Hebu sema uamsho.
Uamsho.
Hebu sema uamsho.
Uamsho.
Yes. Katika Biblia tunao manabii kadhaa ambao wanaitwa manabii wa uamsho, na vitabu vyao vimefunua uamsho huo. Baadhi ya vitabu hivyo naweza kukupa angalau vichache. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha nabii Yoeli. Yoeli naye anaitwa nabii wa uamsho, kwa lugha nyingine anaitwa nabii wa Pentekoste. Nabii mwingine ni Habakuki. Nabii Habakuki ukiangalia kwenye ujumbe aliopewa, yeye anaitwa pia nabii wa uamsho. Lakini nabii mwingine ni Isaya, ingawa hakwenda in deep, aliongea kwa sehemu. Lakini kitabu cha Isaya ukiangalia pia kwenye moyo ambao nabii yule alipewa, aliongelea sana. Unajua manabii wale walioongea habari za Roho Mtakatifu, kwa sehemu kubwa ndani yao walikuwa wamepewa assignment na Mungu kwa ajili ya kuleta uamsho katikati ya watu. Katika Agano Jipya, kitabu cha uamsho ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa lugha nyingine kinaitwa kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ninasoma mistari hii, Roho Mtakatifu alinipa kuona kile kilichowekwa kwenye moyo wa Nabii Habakuki. Na nikayaona mambo manne ambayo nataka nikushirikishe na wewe kwenye ibada yetu ya leo. Mambo manne ambayo muhimu sana, ambayo Roho Mtakatifu aliyaweka kwenye moyo wangu au aliyafunua kwenye moyo wangu wakati ninasoma kitabu hiki cha Nabii Habakuki. Jambo la kwanza ni kishindo cha Mungu kilivyo alichokutana nacho Nabii Habakuki. Katika mstari wa kwanza sura ya 3, Biblia imeanza kwa kusema sala ya Nabii Habakuki. Anasema, "E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa." Mungu atusaidie. Mungu asifiwe.
Amen.
E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa.
Amen.
Hebu sema pamoja nami, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa.
Ee Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa.
Sema tena kwa nguvu, Ee Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa.
Ee Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa.
Yes. Unajua kishindo cha Mungu siku zote ukikutana nacho kwa jinsi kilivyo kinatisha. Hebu sema kinatisha.
Kinatisha.
Hebu sema kinatisha.
Kinatisha.
Habakuki anasema nimesikia habari zako nami naogopa. Huyu ni Habakuki anaongea. Na wewe unaweza ukajiuliza katika historia ya maisha yako au historia ya Ukristo wako mpaka hapo ulipo, ni kishindo gani cha Mungu unakisikia ndani yako? Au jiulize tu swali hili, kwa mara ya mwisho kusikia kishindo, hebu sema kishindo. Labda nikufafanulie tu kidogo. Yaani kwa mara ya mwisho kusikia mguso, hebu sema mguso.
Mguso.
Hebu sema mguso.
Mguso.
Hebu sema uwepo.
Uwepo.
Hebu sema uwepo.
Uwepo.
Hebu sema mtikiso.
Mtikiso.
Hebu sema tena mtikiso.
Mtikiso.
Hebu sema nguvu.
Nguvu.
Hebu sema nguvu.
Nguvu.
Kwa mara ya mwisho kufeel, kusikia mguso wa Mungu kwenye maisha yako, kuhisi uwepo wake, kuhisi mtikiso. Kuna mahali tukisoma Biblia nasema watu walipokuwa wakiomba, mahali pale walipokutana pakatikiswa, wakajaa Roho Mtakatifu. Kwa mara ya mwisho kusikia mtikiso wa Mungu au nguvu, yaani na akili yako inajua kabisa kwamba hapa nilipo sio mahali pa kawaida. Ni lini? Mtazame jirani yako usoni, muulize ni lini.
Ni lini?
Habakuki anatuambia hivi, Bwana, nimesikia habari zako. Sasa unajua Biblia inaongea in short. Sasa hatuambii alisikia katika mazingira gani. Ingawa ukianza sura ya kwanza na ya pili unaweza ukaona kilichokuwa kina trend ndani ya kanisa la Mungu la nyakati za kina Habakuki. Katika sura ya pili unaona ni kama anajitenga, anasema hivi, mimi nitasimama kwa zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara ili nisikie neno atakaloniambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe, huyu ni Habakuki anaongea. Bwana, nimesikia habari zako, ninaogopa. Sasa mimi kile kilichomtisha Habakuki nimekiita kishindo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ana kishindo chake. Ukiwa na Wakristo ambao Wamewahi kusikia kishindo cha Mungu kwenye maisha yao, hao Wakristo hawezi kuwa Wakristo wa kawaida. Miaka hii tunajaza watu wengi makanisani ambao hawajasikia kishindo cha Mungu kwenye maisha yao. Ndio maana unaona mtu mwingine leo ni Mkristo, kesho yuko tu kawaida. Sikiliza, Ukristo sio mwepesi kihivyo. Ukristo ni maisha halisi ya kiungu ndani ya mwanadamu.
Amen.
Yaani Mungu anahamishia makao kwenye maisha ya mtu. Hali ya huyu mtu haiwezi kuwa ya hivi hivi. Kuta watu wengine waongo waongo. Kuta mtu mwingine na Ukristo wa uswahili swahili wa ujanja ujanja ueleweki. No, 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 no. Haiko namna hiyo. Kuta watu wengine wanazurura zurura mara. Haiko hivyo. Habakuki anasema, nimesikia habari zako, e Bwana, ninaogopa. Sasa na wewe si unasema ni Mkristo, si unasema umeokoka. Kwa mara ya mwisho, kuna wengine tulisikia kishindo tu wakati tunaokoka. Hata mimi nilikisikia wakati naokoka, lakini bado ninataka kukiona kile kishindo kikiendelea ndani yangu.
Amen.
Kwa sababu nguvu ya juzi na miaka iliyopita haitakusaidia. Tunahitaji kumuona Mungu katika viwango vingine leo. Au nikupe swali hili kidogo. Hivi unajua, niseme na wewe, nasema na mtu hapa. Inawezekana sio wewe, lakini kuna mtu naongea naye hapa. Hivi wewe unajua kwa nini hauna hofu ya Mungu? Umewahi kujiuliza? Wala huogopi dhambi. Unasali kweli, lakini hofu ya Mungu huna. Na hata dhambi huogopi. Unajua ni kwa nini? Majibu ni haya. Ni kwa sababu hauna hisia yoyote. Hebu sema hisia.
Hisia.
Hauna hisia yoyote ya Mungu kwenye maisha yako. Mkristo aliye na hisia ya Mungu katika maisha yake ni lazima atembee na hofu ya Mungu. Narudia, ni lazima afanyeje?
Tembea na hofu ya Mungu.
Atembee na hofu ya Mungu. Lakini hauna hisia ya uwepo wake katika maisha yako. Hauna hisia ya mguso. Hauna hisia ya nguvu za Mungu katika maisha yako. Ndio maana unaweza kuwa hivyo. Kwa hiyo kama umekuwa na swali moyoni, kwa nini sina hofu ya Mungu? Yaani hata nikitenda dhambi naona kawaida tu. Ni wewe kama wewe. Lakini siku ukikutana na hiki alichokutana nacho Habakuki, hauwezi kubaki ulivyo. Sasa Mungu sio hisia tu, Mungu ni halisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani huyu Mungu sio hisia tu au nadharia peke yake. Huyu Mungu ni halisi. Tulikuwa tunajifunza wiki mbili tatu hapa kwa habari ya kumjua Mungu. Nikaongelea level mbili za kumjua Mungu. Level ya kwanza nikasema tunamjua Mungu kwa nadharia, vile ambavyo tumesikia, tumefundishwa, tumehubiriwa. Lakini vile ulivyohubiriwa, ulivyofundishwa, unavyojua kwa akili peke yake haitoshi kuleta outcome nzuri kwenye maisha yako. Haitoshi kukupa matokeo halisi. Ni lazima uende kwenye level ya pili ya kumjua Mungu katika uhalisia.
Ndio maana unaona Biblia inasema kila aliye na mwana, yani kila aliye na Yesu ana nini?
Ushuhuda.
Ana ushuhuda ndani yake. Ushuhuda maana yake nini? Ushuhuda maana yake ni kuona. Tuko pamoja?
Amen.
Yaani kuna kitu macho yako ya nje na ya ndani yameona. Sasa Mkristo ambaye hana hiyo, nini kinamfanya awe na hofu? Hata mngekemea mkapiga na ngoma, akitoka ataenda kuwa yule yule. Nafikiri kilichomfanya Habakuki aogope kishindo cha Mungu ni mambo matatu. Mambo mangapi?
Matatu.
Nilipokuwa na tafakari kwa nini Habakuki anaongea hivi, nimesikia habari zako na mimi nikaogopa. Nikapata mambo matatu. La kwanza, hali yake binafsi ya kiroho ilikuwaje wakati huo? Hili ni jambo la kwanza. Unajua Mungu analo vazi lake. Lile vazi linaitwa vazi la utukufu. Na kila wakati miali yake inapotumulikia kidogo, hatuwezi kustahimili. Ndio maana hata katika Biblia unasoma baadhi ya watu waliong'ang'ania kumuona Mungu, kishindo chake tu, hata yeye mwenyewe hakumuona alivyo, wote flat chini. Ninahisi hali ya Habakuki ya wakati ule ilikuwaje? Lakini kama Habakuki alikuwa sawa sawa, maana huyu ni nabii, na kuwa nabii peke yake hakumpi mtu credit, au kuwa askofu mkuu, kuwa pastor hakukupi credit ya wewe kustahimili. Hali yako ya ndani pekee ndiyo inaweza kuamua. Au kama Habakuki alikuwa vizuri kwenye eneo hilo, tunaweza kuona jambo la pili kwamba yumkini sasa watu wengine ambao yeye alikuwa amepewa assignment na Mungu kuwajibika kwao. Kwa sababu kumbuke Habakuki alikuwa nabii na Mungu amempa kazi kwa ajili ya hao watu. Pengine wakati miali ya kiungu inapomulikia yeye na kuangalia hali ya watu, alisema basi leo watu wote wanaangamia. Nimesikia habari zako na mimi nikaogopa. La tatu, kama pengine hao watu nao haikuwa hiyo, ni tabia ya Mungu mwenyewe alivyo. Maana tabia ya Mungu alivyo, wakati mwingine anajifunua kwa namna tofauti tofauti. Anajifunua kama moto ulao. Mahali pengine neno lake linasema Mungu anatisha kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuache hapo, twende pointi ya pili kwenye ule ujumbe aliopewa na Nabii Habakuki. Jambo la pili ambalo Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na mimi katika mistari hii ni kuhusu kufufua kazi yake katikati ya miaka. Anasema, e Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Sasa hapa sikiliza, katikati ya miaka ipi? Maana haijatajwa ni miaka gani. Lakini unajua nabii anapotabiri, anatabiri kwa maana ya kutupa picha yaliyopita. Ujumbe wote wa kinabii kila unaposoma una mambo matatu. Unatupa picha ya mambo yaliyopita, lakini unatupatia yanayoendelea sasa. Lakini pia unatupa yanayokuja kwa wakati ujao. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na wandugu kadhaa hapa wiki hii. Kwa na wandugu kadhaa naongea nao mambo machache kuhusu mwito wao.
Nikawaambia kuna jumbe za kinabii ambazo hazijatimia bado katika Biblia na kuna zingine ambazo zilishatimia tayari. Kwa hiyo Nabii Habakuki anaposikia habari ya Mungu na anasema nikaogopa, alienda moja kwa moja kwenye lengo. Kwa hiyo ile pointi ya pili ambayo nimeisema wakati najiuliza hofu ya Nabii Habakuki ilisimamia kwenye nini, nikasema pengine ni watu waliopewa kutokana na hali yao ya kiroho ilivyokuwa. Sasa tunapoenda kipengele cha pili kwenye ujumbe aliopewa, wafufua kazi yako katikati ya miaka hii, tunaweza kukubaliana na ile pointi kwamba ilikuwa sahihi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Nabii Habakuki anakwenda kwenye lengo, fufua kazi yako katikati ya miaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fufua kazi yako katikati ya miaka. Kwa nini anamwambia Mungu fufua kazi yake katikati ya miaka? Maana yake aidha kazi imelala, yani inasinzia, kazi iko ICU inapumulia mashine, au kazi inaumwa, Kazi inaumwa au kazi iko ICU. Tuko pamoja? Au kazi imefanyaje? Imekufa kabisa. Kwa nini? Anamwambia Mungu, "Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka." Aliona nini? Kipi kilikuwa kwenye moyo wake? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua Biblia inasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu. Kwa kuwa manabii hawakunena mawazo yao. Kile walichonena kilitoka kwa Mungu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapoisoma Biblia tunataka kuangalia kiini kilichokuwa kwenye moyo wa muhusika mpaka lile neno likatujilia sisi leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusipopata kiini kilichokuwa kwenye moyo, hatuwezi kuipata ile testi yenyewe ya neno la Mungu husika. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini anamwambia Mungu fufua kazi yako katikati ya miaka? Maana yake kazi ilikuwa inasinzia, imelala usingizi ule wa fofofo, au pengine kazi hiyo inaumwa, au kazi iko ICU, au imekufa kabisa. Sasa nikizungumza kazi, nina maana ya watu waliopewa. Mungu atusaidie.
Amen.
Watu walio, hao watu aidha walikuwa wamesinzia.
Ewa.
Si mnajua kuna usingizi wa rohoni? Mnafahamu usingizi wa rohoni? Yaani mtu anakaa kanisani na huku yuko anafanyaje? Anasinzia. Sio kusinzia tu huku kwa mwili. Mtu anaweza kasinzia kimwili, lakini rohoni yuko sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nazungumzia usingizi ule, ile hali inayomfanya mtu kujisahau mpaka anapoteza kukesha, anapoteza wajibu wa kumtumikia Mungu, anapoteza mguso wa kiungu kwenye maisha yake, anabaki anaishi kama dini, hana hisia yoyote ya kimungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo jicho la nabii linapopenetrate kuangalia hali ya watu, kuna vitu Mungu anampa macho ya kuviona. Cha kwanza, aidha hao watu wamesinzia, hawafanyi wajibu wao, hawasikii roho ya maombi kuomba, hawasikii kumtafuta Mungu kwenye ibada, hawasikii kuwajibika katika mambo ya Mungu, wamelala fofofo. Aidha wanaumwa, wako wanafanyaje? Wanachechemea.
Wanakwenda namna hii. Kuna watu kanisani wako hivi. Tuko pamoja? Tuko pamoja.
Yeah.
Wanafanyaje?
Anachechemea.
Wanachechemea. Au wako ICU. Hebu sema ICU.
I see you.
Unajua ICU ni mahali ambapo wanapeleka wagonjwa mahututi. Sasa unaweza kuwepo kanisani uko ICU, unapumulia mashine, au wamekufa kabisa. Hebu nipe lile andiko la Ufunuo 3:1 linasemaje? Inawezekana wengine hawajaelewa nini ninachosema. Kama haya mambo hayapo, yalikuwepo na yapo hata sasa.
Amen. Ufunuo 3:1 inasema,
Ufunuo 3:1 inasemaje?
na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika haya, ndiyo
Na kwa malaika wa kanisa. Hebu sema malaika wa kanisa.
malaika wa kanisa
Kwa leo tungesema na kwa mchungaji wa kanisa, au kwa askofu wa kanisa, au kwa kiongozi wa kanisa. Andika kanisa gani hilo?
Sardi.
Kanisa la Sardi. Maana kanisa lililokuwa kwenye mji wa Sardi. Pengine tungesema kanisa ambalo liko kwenye mji wa Karakata. Tuko pamoja?
Amen.
Anamwambia andika, andika nini?
Andika haya anenayo yeye aliye na hizo roho.
Andika haya anenayo yeye aliye na hizo roho. Ananena nini?
Anasema
Anasemaje?
alizo na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako,
Ninayajua matendo yako. Yapi?
ya kuwa una jina la kuwa hai,
Aha,
nawe umekufa.
Ishi hapo hapo. Ninayajua matendo yako. Sikiliza. Mungu anafahamu matendo yako. Hebu nitazame, nitazameni wote, niangalie wote, tazame mimi.
Amen.
Mungu anayafahamu matendo. Narudia tena. Mungu anayafahamu matendo. Narudia tena. Mungu anayafahamu matendo. Una jina la kuwa hai na umefanyaje?
Umekufa.
Kwa hiyo nabii kwenye ile assignment ambayo Mungu amempa, kwa nini anamwambia, Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka? Maana yake alipotazama katika jicho la kinabii. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa unasali lakini huna jicho la kuona. Yaani huna jicho la kuona hata mambo yako mwenyewe. Huna jicho la kuona Mungu anataka nini. Huna jicho la kuhisi hata hatari zinazokuja kwenye maisha yako. Sikiliza. Mkristo, hebu sema Mkristo.
Kristo.
Sio mtu wa kawaida. Narudia tena, Mkristo sio mtu wa kawaida.
Amen.
Kwa sababu Mkristo amebeba uungu ndani yake. Ndio maana kuna mahali tunapita hata mapepo wenyewe wanapiga saruti. Wanaambia we pita bwana. Level yako uliopo hapo hatuwezi kufika. We nenda tu. Unaona nini? Unaona nini kwenye maisha yako? Unaona nini hata hapo ulipokaa? Mungu anaongea nini na wewe? Kitu gani unasikia Mungu anaongea na wewe? Habakuki katika jicho la kinabii anapotazama anakwenda kwenye lengo. Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Ninaongea na wewe asubuhi ya leo. Narudia tena, naongea na wewe asubuhi ya leo.
Amen.
Naongea na hata wewe Unayenitazama au unayenifuatilia kwenye mitandao ya kijamii popote ulipo duniani, sauti hii inakufikia. Ni lazima ujitazame. Habakuki hayupo leo duniani. Yupo? Yupo? Hayupo. Habakuki wa leo ni nani? Habakuki wa leo ni wewe na mimi tuliopo duniani. Kama Roho wa Mungu ameliachilia hili neno asubuhi ya leo, manake wewe uliye hai leo ndiye umekusudiwa. Wewe uliye hai leo ndiye umefanyaje? Kusikia neno hili. Maana yake maandiko haya au ujumbe huu umetimia leo katika maisha yako. Hivi umejiuliza kwa nini Mzee Mkula alikuwa anashukuru Mungu hapa na amelazimika kusafiri kutoka mkoani kuja kumshukuru Mungu? Unajua kuna watu juzi mmepita kwenye ajali hii iliyotokea, pengine hata ukuelewa Mungu alichofanya. Na mimi niwashukuru familia hii, waliingia ndani kutafakari. Kumbe walipoteza mtu, waliondokewa na mtu kwenye familia aliyeondoka kwa tarehe ile ile na kwa majira yale yale. Angalia Ibilisi alivyo na target. Unajua sisi watu tunalalaga usingizi, Ibilisi halali. Ndio maana Ufunuo 12:12 Yohana alipomuona alisema, ole wa nchi na bahari, kwa sababu ameshuka Ibilisi kwenu, ana hasira na ghadhabu, akijua muda wake ni mchache. Masaa 24 hayamtoshi shetani kufanya kazi. Wakati wewe hata wakati yupo mtu hapa yumkini miongoni mwetu anajilalia bila hata kuomba, anakuja kufufuka asubuhi. Yaani anaanguka kama gogo, anajikoromea kama nguruwe, asubuhi anashtuka tu amefufuka. Ibilisi hana muda wa kupoteza. 24 hours hazimtoshi, hayamtoshi kufanya kazi za uharibifu duniani. Sasa angalia kile walicho connect. Unajua mtu anaposhuhudia, anapoongea, uwe na sikio la kusikia. Mimi nimewasikia wanasema, hata mimi sikuwa tena nakumbuka, ingawa lile tukio nilisikia, lakini kumbe lilitokea katika tarehe hiyo na majira hayo. Haya, angalia mfumo wa ajali iliyotokea. Ni nani alikuwa kwenye target? Hata aliyekuwa ana jina la Denisi, na yeye tena huyo huyo aliingizwa huko ndani. Na hao ndio wali. Sasa unajua kuna mambo ya kujiuliza hata Jumapili wakati tunapokea ushuhuda hapa. Yaani wakati ule watu wameumia, eti wamepata nguvu ya kunyenyua gari. Unaiona hiyo? Sasa watu wameshatoka, kila kitu kimetoka, hamna kitu humo. Haya, wamekuja watu wamejikusanya na nguvu zao. Nyenyua gari, nyenyua na wewe. Mpaka gari inakuja kunyenyuliwa na winchi. Sasa hizi nguvu za kulinyenyua zilitokaga wapi? Ndio maana Jumapili nikasema alitumwa giant huku chini. Wakati wao wameshika, wanaona gari inafanyaje? Linanyenyuka kwenda juu.
Amen.
Shughuli ya kuwatoa watumishi wa Bwana ilipoisha, likarudishwa pale. Haya, ulipofika wakati sasa bouncers hayupo. Nyenyueni sasa, mlinyenyue hapo. Shughuli shughuli. Ikabidi itafutwe usaidizi mwingine wa winchi. Sasa kuna mwingine tu anachukulia kawaida. Sasa uliye hai ni wewe leo. Wewe ndiye maandiko haya, ujumbe huu umetimia masikioni mwako leo.
Amen.
Maana yake ukitoka hapa ukaenda kubaki ulivyokuwa, wewe huna akili.
Mungu anazungumza na watu wenye akili. Sasa ukitoka umesikia, umeonywa, umepewa maelekezo ya kufanya, wewe ukarudi kwenda kuishi vile vile. Maana yake wewe hata akili. Sikilizeni niwaambie, hukumu ya moto wa jehanamu haikukusudiwa binadamu. Binadamu ni kiumbe pekee mzuri asiyefananishwa na kiumbe yeyote duniani.
Amen.
Aliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Amen.
Na ndio maana hata kama shetani alimharibu, bado Mungu ana njaa ya kumtafuta kiumbe wake aliyemuumba ili arudi kwenye ushirika wake.
Amen.
Inatokeaje binadamu anaenda jehanamu? Ni kwa sababu amekataa, ameamua kufuata njia haramu ya Ibilisi. Mungu afanyeje sasa? Amekataa. Ni sawa na watoto wengi tulionao leo. Mama anaonya kwa kitu fulani, baba anaonya, mwanangu acha tabia hii. Sana anachofanya unamkasirikia mzazi. Wewe unamkasirikia mzazi. Mzazi aliyoyaona kwenye hii dunia hujayaona hata robo yake. Unachokishobokea leo alishapitaga umo na akagundua havilipi. Kwa hiyo ukisikia mzazi anasema mwanangu no, usipite hapa, kuna nyoka, kuna simba mbele. Sikiliza, ukiwa mtoto mwenye akili, tega sikio lako, chukua, nenda katendee kazi. Hakuna mzazi yeyote anaweza kampoteza mwanaye. Narudia tena, vijana mlioko hapa na watoto mnisikie. Hakuna mzazi yeyote, hata kama una hasira na mama yako, una hasira na baba yako kwa mambo anayokuambia, ungekuwa na akili ungempenda, kwa sababu kama atakufa kwenye hii dunia akakuacha, hutapata mtu wa kukuonya na kukuambia ukweli. Anaweza kukuambia ukweli ni mzazi wako pekee aliyekuzaa, aliyehangaika na wewe. Sasa watoto wengine kwa ujinga na upumbavu wao, eti anakunja X, unamkasirikia mzazi. Wewe kweli unaona akili zinafanya kazi vizuri? Mzazi. Ndio maana unaona hata sisi tunaolea kanisa, tunaojua tutatoa hesabu, hatutakuhubiria utapeli hata siku moja. Hatutakuambia vitu vya hata kama ningekuja kanisani hapa sijui nitalipaje ada ya mtoto, sitaleta mafundisho ya uongo ili nipate hela yako. Sasa ninajua kila ninachosema siku moja nitaulizwa. Kwa sina biashara hiyo na sina mpango huo. Sasa kazi ninayofanya ninaijua, ninajua gharama yake, ninajua ilivyo ni gharimu kupokea huu wito tu peke yake. Ili ni gharimu. Ili ni gharimu. Na ikabidi tuingie kwenye makubaliano na Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa ukiwa na akili, ukiwa na ufahamu, sikiliza nini mzazi anaongea. Mzazi anajua shimo gani ambalo ukipita hilo korongo utaharibikiwa. Anajua kila eneo. Hata leo ninaongea katika lugha ya uzazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naongea katika lugha ya nani?
Mzazi.
Lugha ya nani?
Mzazi.
Naongea katika lugha ya mzazi. Kwa sababu, sikiliza niwaambie, wale waliokwisha lala mauti leo, huko waliko wako wanajuta, wale waliopuuza wako wanajuta, wanatamani leo ardhi ingepasuka wafufuke, wangerudi duniani, wasingefanya upumbavu ambao ulimkini wewe unaufanya leo. Unakuja kanisani, unasikia neno la Mungu, ukitoka unakwenda kufanya upumbavu. Mungu akuhurumie, akurehemu kabisa. Uhai ulionao unauchezea. Hey.
Usifanye utani huo. Mungu sio mtani wetu. Kwa hiyo wewe leo ujumbe huu umekufikia. Sasa jitathmini wewe, uangalie, je, ninasinzia kanisani? Hebu sema pamoja na mimi. Je, ninasinzia kanisani?
Je, ninasinzia kanisani?
Je, ninaumwa?
Je, ninaumwa?
Je, niko mahututi
Je, niko mahututi
au nimekufa kabisa?
au nimekufa kabisa?
Uko kwenye engo gani? Maanake haya maswali manne ukigundua haumo, watu wengi hawamo humu, maana yake ujumbe huu umekujiria wewe sasa. Uwatazame ndugu zako kwenye levo yako kwanza. Anzia pale nyumbani kwako unakoishi. Je, katika familia hii niliyozaliwa ya watoto 9, nina ndugu 12. Hali ya kiroho, hali ya uungu ikoje? Bwana atakupa jicho la kinabii. Hebu sema kinabii.
Kinabii.
Hebu sema jicho la kinabii.
Jicho la kinabii.
Anza kutazama hali ikoje, hali ya hewa ikoje. Ukitoka levo ya nyumbani, njoo kanisani ambapo wewe ni sehemu ya ushirika. Wewe una familia mbili. Familia yako ya kwanza ni kule unakozaliwa, unakotoka. Familia ya pili ni wapi? Ni kanisani. Njoo kanisani. Angalia hali ya Wakristo wenzako. Angalia hali ya wapendwa wenzako, unaionaje? Maana kuna wengine nao wakati mwingine Roho wa Mungu anasema nao kitu cha kufanya, badala ya kufanya ni kushinda nalalamika tu, mara nalaumu huyu, mara nalaumu huyu, mara. Achana na biashara hiyo. Hukuletwa hapa ufanye kazi ya kulaumu. Unajua kadri unavyolaumu unaua hali yako ya kiroho, unaua moyo wako, unaua tabia yako ya uungu. Huwezi kukaa unalaumu. Sasa kulaumu na kunungunika kote kunadhihirisha ulivyo na moyo mchafu. Moyo wako si mzuri. Wenye moyo mzuri huwa hawalalamiki. Akitazama anagundua kitu cha kufanya. Ana mahali pa kwenda kulalamika. Anaweza kaamua leo masaa 12 sitakula wala kunywa, nasikia niombee umoja wa kina mama, ninaona hali yao sio njema, ninataka leo niombee kwaya ya vijana, ninaona wengine hawa wanaotuimbia hapana. Anajifungia mahali. Baba, sikilizeni niwaambie, sisi tuna Mungu. Sasa wewe unalalamika kati hata kazi ya kufanya huna. Yaani huna hata unachofanya. Na kwanza unashauriwa hivi, kabla ya kumlaumu mwingine, anza kujiangalia wewe kwanza. Ndio maana Biblia inasema unashughulikiaje kibanzi kilicho ndani ya mtu wakati ndani yako umebeba nini? Umebeba boriti. Kwa hiyo hatukuletwa hapa kuja kulalamika, tumeletwa kuja kutenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeletwa kuwajibika. Lazima uwajibike. Kwa angalia hali ya wapendwa wenzako. Angalia hali yako, hali ya praise wenzenu wakoje. Dogo, unanisikia? Angalia hali ya wazee wenzako ikoje? Hali ya wainjilisti wenzako ikoje? Hali ya mashemasi wenzako ikoje? Hali ya viongozi wenzako wa idara wakoje? Unaweza ukagundua wanaopumulia mashine wako ICU. Unaweza ukagundua wako wengine wako wana Unaweza ukagundua wengine wako wanaputa usingizi. Katika jicho la kinabii Mungu atakupa kuona vitu. Ungekuwa umenielewa ungesema amina.
Amen.
Sikiliza, Mungu ametuleta kufanya. Sikiliza mimi nikwambie, nikiwa bado mshirika, Bwana aliponipa macho ya kugundua na kuona kwamba nimeokolewa ili nifanye kazi, nilijiondoa kwenye makundi ya wanaonung'unika na kulaumu. Usingenikuta kwenye biashara hiyo. Sikuwa na kesi na hatia ya kuwa mwalimu na bingwa na wakala wa manung'uniko kanisani. Hiyo biashara huwezi kunikuta humo ndani. Nikigundua kuna kitu hakiko sawa, kimo ndani ya uwezo wangu kulipa fedha, nilikuwa natoa fedha. Nikigundua hiki kitu hiki hata nikisema hapa sitaeleweka, nitaenda kulalamika kwenye magoti. Nikigundua naweza kushauri, naenda kushauri moja kwa moja. Jina la Bwana libarikiwe. Nilijiondoa kwenye makundi hayo. Sasa makundi hayo ukiangalia wale watu wenye tabia za kulaumu huwa hawana maendeleo hata kwenye maisha yao ya kiroho, hata maisha yao binafsi. Utapataje akili ya hata ya kushughulika na mambo yako wakati wewe unahangaika na watu? Hatukupewa kazi hiyo, tumepewa kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unaongea fulani mbaya, fulani mbaya. Je, wewe ni mzuri? Eh? Hata wale mnaonung'unikia wake zenu, mnanung'unikia waume zenu, baba baba baba. Mungu kisha kupa huyo. Sasa unafanyaje? Si ndio huyu umepewa? Psychologically jipange vizuri ili awe vile unavyotamani awe. Sasa ukiendelea kupiga piga debe, mwisho unaweza ukampoteza, alafu kabaki unalia. Tuko pamoja? Usipige piga debe. Jiulize hapa wajibu wangu ni nini? Tuko pamoja wandugu? Wangapi mnanielewa? Ukigundua hali ya kiroho kanisani ni nzuri au hali ya timu yako ni nzuri, fungua jicho lako, tazama dunia. Kwa sasa sisi hatupo kisiwani. Hizo zote ni assignment Mungu ametupa. Angalia hali halisi ya dunia tunayokaa sasa hivi. Nimeongea juzi katika zile yale maeneo ya kumjua Mungu. Naambia tunaishi kwenye dunia ambayo sasa sio salama. Imejaa mitikisiko, nyufa. Dunia inawayawaya, inapumulia mashine. Huko nako katika jicho la kinabii Mungu atakupa kitu cha kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama umeona wapendwa wako sawa sawa, wapendwa wako rohoni wamejaa kwenye huduma, katika mambo ya uwajibikaji wa kumtumikia Mungu, kumtolea Mungu. Ukiona hata mtu hana moyo wa kulipa zaka vizuri, ndo hizo hizo tu.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Na mimi nimemsihi Roho Mtakatifu atupatie jicho la kinabii la kuona vizuri. Narudia tena, akupe jicho la kinabii la kuona vizuri. Katika jicho la kinabii ndio unaweza ukaanza kujigundua wewe mwenyewe mahali ulipo. Ndio unaweza ukamuona mwenzako yuko wapi na wajibu wako ni nini. Kama huna jicho la aina hii, wewe utaona makosa tu ya mtu, utaona mabaya tu ya watu. Sasa hiyo sio kazi tuliyopewa. Sawa, ukiona mabaya, wajibu wako ni nini? Maanake una kitu cha kufanya. Wandugu, Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nasikia Roho Mtakatifu ananipa kitu. Sasa twende kuomba. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Hii ni saa ya Roho Mtakatifu. Nataka tuweke mstari hapa. Nasikia twende kuomba. Nataka tuweke mstari hapa. Weka mstari hapa. Sogea tupange mstari hapa. Kuna nguvu za Mungu zinataka kuwashukia watu hapa. Risho karisiria sata. Sogea, naomba wainjilisti wote wapange mstari mbele, na wazee na mashemasi, na ninyi mtakaa kwa nyuma, na wale viongozi wa idara mkae hapo kwa kuangalia namna gani ya kuwajibika kwa nyuma, kwa kutokea nyuma. Na baadhi ya watu wa timu ya maombi pia na ninyi mkae mahali kwa nyuma, na baadhi ya viongozi wa idara mkae mahali ambapo mnaweza mkahudumia watu. Hallelujah, hallelujah. Rishakarabasatarakoриtaraseti. Glory to God, glory to God. Sogea na kusubiri wewe, na kusubiri wewe. Na kusubiri wewe. Sante Bwana. Sante Bwana. Sante Bwana. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We nitazame mimi, nitazame mimi. Usifumbe macho saizi. We nitazame mimi, saizi we nitazame mimi tu. Rabashakarabosete. Rikasakarabosete. Kosha. Ram. Riko sekete keshekete rikosata. Hebu sema maneno haya pamoja nami. Sema, Ee Bwana. Ee Bwana. Nimesikia habari zako, nami ninaogopa.
Nami nimeogopa.
Nimesikia habari zako,
Nimesikia habari zako,
nami ninaogopa.
nami nimeogopa.
Nami ninaogopa. Ee Bwana.
Ee Bwana,
Ee Bwana. Ee Bwana. Inua mikono yako namna hii nilivyofanya. Ee Bwana, fufua kazi yako.
Ee Bwana, fufua kazi yako,
Fufua kazi yako katikati ya miaka.
Fufua kazi yako
katikati ya miaka,
Katikati ya miaka.
katikati ya miaka,
Fufua kazi yako katikati ya miaka.
fufua kazi yako katikati ya miaka,
Katikati ya miaka.
katikati ya miaka.
Ee Bwana, fufua kazi yako ndani yangu, ndani yangu, ndani ya ndugu zangu, ndani ya Wakristo wenzangu, katika dunia ninayoishi.
Ee Bwana, fufua kazi yako ndani yangu, ndani yangu, ndani ya ndugu zangu, ndani ya Wakristo wenzangu, katika dunia ninayoishi.
Ee Bwana, Ee Bwana, fufua kazi yako, fufua kazi Yako.
Ee Bwana, Ee Bwana, fufua kazi yako, Fufua kazi yako.
Fufua kazi yako.
Fufua kazi yako.
Roho ya usingizi ninaikataa, ninaivua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya usingizi naikataa, ninaivua kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kiroho ninayakataa, ninayakataa, Ninapokea uzima, ninapokea uzima wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu.
Ee Bwana, magonjwa magonjwa ya kiroho ninakataa. Napokea uzima, ninapokea uzima wa Roho wa Roho wa Roho Ee Bwana, ninakataa, ninakataa
Ee Bwana, ninakataa, ninakataa kuwa ICU, kuwa ICU kwangu mwenyewe, kwa ndugu zangu, kwa wapendwa wenzangu.
kuwa ICU, kuwa ICU kwangu mwenyewe, kwa ndugu zangu, kwa wapendwa wenzangu.
Ee Bwana, ninakataa kifo cha kiroho, kifo cha kiroho katika maisha yangu, kwa ndugu zangu na kwa wapendwa wenzangu, Kwa jina la Yesu, ninapokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu,
Ee Bwana, ninakataa kifo cha kiroho, kifo cha kiroho katika maisha yangu, kwa ndugu zangu kwa wapendwa wenzangu. Kwa jina la Yesu ninapokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu,
napokea nguvu kwa jina la Yesu.
napokea nguvu Kwa jina la Yesu.
Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, unijaze, unijaze, unijaze kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, unijaze, unijaze, unijaze kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Napokea sasa, Amen.
Napokea sasa. Amen.
Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa.
Asante Roho wako, asante kwa mchana wa leo, asante kwa neno lako, asante tena, asante Bwana Yesu kwa neno lako, asante kwa mchana wa leo Bwana, ninakushukuru Mwokozi kwa neno lako, asante kwa yale Baba umetenda yetu.
Ingieni watumishi wa Bwana, mweke mikono juu ya watu. Ora kaseke riko sabashete ratatatata riko kosaka
Jina lako litukuzwe Bwana, ufalme wako uje katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ufalme wako uje sasa, ufalme wako uje sasa, ufalme wako uje sasa, ufalme wako uje sasa, katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kila mauti ya kiroho, kila mauti ya kiroho iliyojificha ndani, iliyojificha ndani yangu, iliyojificha ndani yetu, kila mauti ya kiroho, kila mauti ya kiroho ipigwe kwa jina la Yesu, ipigwe kwa jina la Yesu, ipigwe kwa jina la Yesu.
remomoshaka ratatatata ripoposakatakasha. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, fufua yaliyokufa ndani ya watu wako, kila kilichokufa washa moto upya, washa moto upya, moto wa maombi, moto wa maombi, moto wa maombi, moto wa huduma, moto wa Ukristo, kwa jina la Yesu.
Kila mauti, kila mauti, kila mauti ya kiroho, kila mauti ya kiroho, kila mauti ya kiroho, kila mauti ya kiroho ipigwe kwa jina la Yesu, ikamatwe kwa jina la Yesu, ipigwe kwa jina la Yesu, ipigwe kwa jina la Yesu, ipigwe kwa jina la Yesu.
Ora ta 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 ta, ora ba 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 ba, ora ba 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 ba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya,
Kila mauti ya kiroho, kila mauti iliyojificha ndani yetu, kila mauti iliyojificha ndani yetu, mauti ya huduma, mauti ya huduma, mauti ya karama, mauti ya kiroho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ikamatwe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
haleluya, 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 haleluya. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba.
Kila mauti iliyojificha, kila mauti iliyojificha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Iko nguvu ya kukusaidia, iko nguvu ya kufufua vilivyokufa, iko nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo inapita, nguvu ya ufufuo inapita. Ora ta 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 ta, ora ta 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 ta, ora pa pa pa, oriko se ke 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 ke, yere bo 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 bo.
Kila mauti iliyojificha ndani yetu, kila mauti iliyojificha ndani, kila mauti iliyojificha ndani, ikamatwe kwa jina la Yesu, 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 ikamatwe kwa jina la Yesu.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Kila mauti, kila mauti, kila mauti, kila mauti, mauti ya kiroho iliyojificha, mauti ya huduma iliyojificha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ikamatwe mchana wa leo, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah, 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 hallelujah. Pokea, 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 pokea nguvu ya Bwana, pokea neema ya kiungu.
Kila mateso, kila vifungo, kila Mateso, kila vifungo, vifungo vya dhambi vilivyokamata maisha yetu, vifungo vya dhambi vilivyokamata mioyo yetu, vipigwe mchana wa leo, vipigwe kwa jina la Yesu, vipigwe kwa jina la Yesu, vipigwe kwa jina la Yesu.
Ora ta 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 ta, ora pa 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 pa, Riko sekekekekeke. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana afufue vilivyokufa ndani yako. Bwana afufue vilivyokufa ndani yako. Bwana afufue vilivyokufa ndani yako. Bwana afufue vilivyokufa ndani yako.
Havina nafasi, havina nafasi, toka kwa jina la Yesu.
Bwana afufue vilivyokufa ndani yako.
Kila mateso, kila mateka, kila vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kila mauti iliyojificha kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila magonjwa, magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kiroho, kwa jina la Yesu, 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 toka ndani, toka ndani, toka ndani, kwa jina la Yesu, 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 toka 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 roho ya mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ng'oka, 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 ng'oka ndani, toka ndani, ng'oka ndani yetu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hallelujah. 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 Ora ta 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 ta. Ora ta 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 ta. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kiroho, toka ndani yako. Roho ya usingizi, roho ya usingizi, roho ya usingizi, toka ndani yako, toka ndani yako, toka ndani yako, toka ndani yako. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, toka ndani yako. Mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, mauti ya kimwili, toka ndani yako. Haleluya.
Tunatangaza uzima kwa jina la Yesu, uzima, uzima, uzima katika roho, uzima katika roho, uzima katika roho.
Sante Bwana, Sante Bwana, Sante Bwana, Sante Bwana, Sante Bwana, Sante Bwana,
Mchana wa leo tunatangaza uzima, tunatangaza uzima, tunatangaza uzima, uzima katika huduma, uzima katika huduma, uzima katika huduma, uzima katika roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sante Bwana, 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 Sante Bwana.
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila mauti, mauti iliyokamata huduma, mauti iliyokamata huduma mchana wa leo haina nafasi tena, haina nafasi tena, haina nafasi tena.
Roho ya mauti katika kila eneo tunaifuta, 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 tunaifuta.
Mchana wa leo haina nafasi tena. Kila mauti iliyokamata huduma kwa jina la Yesu haina nafasi tena.
Roho ya usingizi, roho ya usingizi, roho ya usingizi, roho ya uvivu, roho ya uvivu, kwa jina la Yesu Kristo.
Mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Kristo aliye hai, damu ya Yesu ikasafishe, damu ya Yesu ikanene mema juu ya maisha yetu, juu ya huduma zetu, juu ya wito, wito ulioko ndani yetu, wito ulioko ndani yako, wito ulioko ndani yetu, kwa jina la Yesu.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Wito wako ukang'ae, wito wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila wito kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila vifungo na mateso, kila mateka ya adui imekamatwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kila mateka ya kiroho haina nafasi tena mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, uwe hai mchana wa leo, uwe hai mchana wa leo, uwe hai mchana wa leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, uwe mzima mchana wa leo, uwe mzima katika roho, uwe mzima katika roho, uwe mzima kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uwe mzima mchana wa leo, uwe mzima mchana wa leo, uwe mzima katika huduma kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima katika huduma, uwe mzima katika huduma, uwe mzima katika roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hallelujah. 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 Sante Bwana. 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 Hallelujah. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Rikashatara. Rikakasaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Bwana. Pokea baraka ya Bwana.
Kila mauti iliyojificha ndani, mauti ya huduma, mauti ya kiroho iliyojificha ndani haina nafasi tena mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, neema ya Mungu yache juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea nguvu za Mungu. Pokea uhai wa kiroho. Pokea uumbaji mpya. Oh, rabashe. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakushukuru Bwana kwa
ninakushukuru
ninakushukuru Bwana kwa
neema ulioachilia ndani yangu.
kwa neema uliyoachilia,
neema uliyoachilia ndani,
Kwa neema ulioachilia ndani yangu.
kwa neema uliyoachilia ndani yangu.
kwa neema uliyoachilia, ninaamini.
Ninaamini, ninaamini sivyo nilivyokuwa.
Ninaamini, ninaamini sivyo nilivyokuwa.
Kuna kitu kipya umeweka kwenye moyo wangu, umeachilia ndani yangu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuna kitu kipya umeweka kwenye moyo wangu, umeachilia ndani yangu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mshukuru Bwana. Na niombe wale wagonjwa, kama upo mgonjwa, Kama upo mgonjwa sogea mstari wa mbele.
Asante Roho
Kama upo mgonjwa sogea mstari wa mbele. Na niombe watumishi wa Mungu tusogee, tuweke mikono juu ya wagonjwa. Wewe endelea kumshukuru Mungu, usitoke hapo, usitoke hapo nimesema. Wewe mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Wagonjwa piga hatua uje hapa mbele ili watumishi wa Bwana weke mikono juu yako. Wewe endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Wewe ambaye huumwi mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Njoni mweke mikono juu ya wagonjwa. Sogeni mweke mikono juu ya wagonjwa. Na kama umeacha mgonjwa nyumbani, hapa ulipoweka mkono wako mmoja juu, Bwana atamuona huko aliko, hata kama yuko hospitali.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haya, wekeni, tamkeni uzima juu ya watu, tamkeni uponyaji juu yao kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Mwokozi kwa upendo wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunatamka uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wewe endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mateso, roho ya mateso iliyoachiliwa kwenye mwili wako, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila magonjwa na kifungo na mateso, toka kwa jina la Yesu. Toka roho ya magonjwa, toka kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Kila magonjwa, kila vifungo, kila mateso, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Pokea uzima. Ora baba baba, ora baba baba, ora baba baba baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, tunamwombea Anet akiwa pale hospitali Mwanza.
Funguka, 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 funguka.
Mungu achilie uzima juu yake.
Haya, haya, mwachie, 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 mwachie.
Tunatamka uzima juu yake, tunatamka uzima juu yake, uzima juu yake, uzima juu yake, uzima juu yake, uzima kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza.
Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kuanzia sasa, kwa jina la Yesu aliye hai.
Haya, toka, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Ora baba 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 baba, ora baba baba baba.
Uwe mzima. Damu ya Yesu ikanene mema juu yake, ikanene mema ya juu yake, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunamkumbuka Neema Omari, tunamweka mikononi mwako mahali alipo, kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea uzima, pokea uzima.
Bwana Yesu, tunatamka uzima juu yake mchana wa leo, awe mzima mahali alipo, kwa jina la Yesu.
Roho ya mateso, roho ya mateso,
Kitanda alicholala, kwa jina la Yesu sikia, kwa jina la Yesu sikia, uwe mzima.
nguvu za giza, vifungo vilivyo kwenye mwili wako, mateso yaliyo kwenye mwili wako, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Huyo sio mgonjwa, kwa jina la Yesu awe mzima, awe mzima, awe mzima, awe mzima. Pokea uzima, pokea uzima Neema, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Majini, mapepo, chochote adui alichoweka kwenye mwili wako, toka, toka ndani yako, toka ndani yako
Uwe hai, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima leo, uwe mzima leo. Wewe uliye hospitali, wewe uliyebaki nyumbani, natamka uponyaji kule kote uliko.
kwa jina la Yesu. Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai
Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Uwe hai kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Uwe hai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Uwe mzima kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Uwe mzima Neema mahali ulipo, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Uwe hai kwa jina la Yesu.
Sante Bwana. Sante Baba.
Uwe hai kwa jina la Yesu.
Sante Mwokozi. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Bwana makofi mazuri. Naomba wazee na wainjilisti.